Ukienda buchani ukaomba kilo 2 za nyama, wao wanagawa mafuta nusu, nyama nusu, damu iliyoganda nusu, mifupa nusu, inakuwa jumla kilo 2. Halo, mi nimeomba nyama, nimeomba mafuta, mifupa, damu. Halo. Uvumilivu na digrii vinahitajika vyote kwa pamoja. Unaweza ukasema unavumilia, kumbe unapoteza muda. Halo, halo. Mi nimemdekeza mpenzi wangu, kumbe wapo waliomdekeza zaidi yangu aise. Najikuta mimi ndo mdekezaje na kupatia kande na deke. Kumbe bwana mimi wapo walio fresh sana. Leo ndo nimeamini kuwa hapa duniani hakuna rafiki wa kweli.
What?
Mkuu wa kituo cha polisi ni rafiki yangu kindakindaki, nikiazima 200,000, 300,000 ananipa, na mimi akiazima 10,000, 2,000, 5,000 nampa. Leo nimeiba kuku bwana mtaani, nimepelekwa pale. Sina rafiki, mkuu wa kituo mwenyewe amechukua risasi, bunduki. Wenzake wamechukua mikanda, yeye amechukua bunduki. Anataka kunifyatua. Wewe suti, yaani hapa ndo nimeamini. Du, safi kabisa. Kuku hiyo. Sasa hizi watu wakitaka kuachana lazima watumie uchawi.
What?
Maana wasipotumia uchawi, wakiachana saa hizi hapa, wanakaa huko mwezi, anakiomba hela yule wa kule anamtumia. Maana yake bado hajaachana, wanapendana tu. Wakati alikuwa anakutesa bado unamuomba hela, unamtumia hela. We suti. Alo anaenda tu kwa mganga, alo sitaki nitafute. Mwingine anaenda kanisani, alo Mungu sijui ni nani nani, anajua vya kwamba ila ya mapenzi bwana. Sasa mimi tumeachana nini? Akienda kule akiomba tu 5,000, elfu 200,000 namtumia. Hapo ujue bado hatujaachana. Haya mapenzi bwana. Mama mzazi anakopa salio kwenye nipige tafu, anakupigia mwanae, anaomba 30,000 alipe kwenye kikoba. Unaogopa madeni, unaogopa kukopa ili mtumie mama yako. Mama sina sasa hivi, nisubiri kama siku 2, hapa katikati mambo yaliingilia, nitasubiri kama siku 2 na kutumia. Mama yako aendelee kudaiwa. Ila mpenzi wako sasa anakuomba 50,000, 70. Hakwambia hata shida ana shida gani, ana shida nayo vipi? Unasalaliza, uogopi madeni, unaogopa kuachwa, unamtumia. Yaani zilana. Yaani zilana ndo maana tufanikiwi. Wasudi. Baki na mangangari huko pembeni. Alo, alo, alo. We suti. Nimejifunza vitu vingi kuhusu pesa. Pesa haikimbii kwa sababu ni nyingi. Pesa inakimbia kwa sababu inaniogopa mimi na matumizi yangu. Matumizi lafu. Inaogopa kutulia. We suti. Ndo hapo ndo nimejua kwa maisha hayana huruma. Sio maisha tu, hadi pesa yenyewe haina huruma na mtu. Wewe leta leta uzembe uzembe, sijui unatumia mapesa ovyo, inakukimbia, haitaki kukaa na wewe. Jitahidi mwanangu, jitahidi. Wapambanaji wa Njombe sasa hivi wanaikimbia Njombe, wanakimbilia Katoro ya kwenye machimbo, wakati Njombe yenyewe kuna machimbo ya parachichi, viazi, yani vile vitofu, yani viazi mviringo, unakimbilia Katoro. Baada ya yani huku kuna machimbo mengi, kuna Ugema Ulanzi yenye hela zaidi ya Katoro, kuna matajiri zaidi ya Katoro. Wewe unakimbia kwenye machimbo ya madini. Huku kuna madini ya viazi, alo, alo, kuna Ulanzi wa kutosha, alo. Hawa watu bwana wanahitaji uvumilivu. Ukiwacharua kidogo tu washacharuka. Inabidi kuwaheshimu. Ukiwatukana sijui washacharuka. Watu sijawataja lakini ujiongeze tu wakina nani hao? Alo, alo, alo. Maisha nayoishi mimi kwa sasa hakuna mtu anayeweza kuyaishi maisha yangu mimi.
What?
Unaweza kula kwa siku mara 7 wewe. Haya, asubuhi chai, saa 5 msosi, saa 7 unakula tena kushushilizia na maji na kila kitu na maandazi nini. Saa 9 soda kwa maandazi, saa 10, saa 11 ile chakula, bado saa 1 ile nakula, saa 3 ile tenga chai na wewe. Unaweza kuishi maisha kama hayo? Ni peke yangu tu. Alo, alo, alo. We suti. Watu wapo serious sana sasa hizi. Hawataki mazoea kila sehemu, hawataki mazoea kwenye mapenzi, hawataki mazoea kwenye kula. Unakaribishwa kula, leo karibu na kula, unakaribia. Alo, atamuomba Mungu usiku huo, alo Mungu naomba unisaidie. Yule mtu mlani, mvivu yule. Ataenda hata kwa yani sasa hivi yani, kila sehemu, kila engo kwenye mapenzi hataki mazoea. Unaenda sijui unataka wewe. Kwenye mapenzi usiombe. Tena kule ndio wewe mazoea hayatakiwi. Mtu anagharamia. Jaribu, jaribu uone.
Eti mtu amenunua soda anataka apige kitonga bia na wewe. Halo, halo, utajutia. Hey, pambana tu mwanangu. Umehangaika muda mrefu we kupata kazi, umeomba kazi umepata, ila bado tu kusajiliwa uingie kazini. Unaanza kutoa taarifa mtaani, ndugu zako sasa nimepata kazi, tena kazi yenyewe ya kulipwa mshahara mzuri tu kuanzia 400,000, mshahara mdogo yani, ila baada ya miezi kadhaa napewa mshahara mkubwa. Baada ya wiki mchongo unabumburuka, hautaki yani, mchongo wamekataa, wamesema mchongo bana, sasa hivi background yako na CV zako haziendani na kazi yenyewe. Hiyo aibu, hiyo aibu, unazijua aibu. Yaani mtaani anakuwa na wewe fala tu, mjinga kabisa. Halo, halo, halo. Lifestyle ya kwetu sisi, yani mtindo wa maisha yetu sisi, hadi watu wenyewe wanaopenda kufuatilia maisha ya mtu wanashindwa kuyafuatilia. Maana maisha tunayoishi sisi, yani life tunayoishi sisi. Halo. Hakuna kuiga. Hebu tuambie na wewe. Kitu gani ambacho maisha yako, kitu gani ambacho unaweza kukiiga kwenye maisha yako, kwenye mtindo wako wa maisha? Halo. Wewe maisha yangu yaache tu. Unampigia simu mpenzi wako, mnaongea we karibia dakika 3 dakika 4 mpaka 8, hamjaongea habari ya kukumbushana, sijui habari ya mapenzi nini nini, habari nini. Wanasema anyway I love you. Yeye anakuja kujibu I love you too. Alikuwa anasubiria umwanzishie wewe I love you too. Inamaanisha ni kiufupi na tafsiri ya chapchapu, alikuwa anakufariji tu, akwambia I love you, sio akwambie tu I love you sikutaki mazima, I love you too, anakufariji. Muendelee tu kumwa halo halo. Njombe ukiwa na 5,000 mpaka buku, ukienda kwenye sehemu za starehe, kanisani, sijui wapi, unakula bata na unacheka na watu safi. Ukiwa na 500,000 na au 50,000 unakaa peke yako.
What?
Hizo hela umepata wapi? Hata kama umechuma parachichi, mbona hujatupatia mchongo tupate na sisi hizo hela? Hata kama umechimba viazi, sio umenyomoka mbao. Hello, hatutaki utengano. Tupe siri ya mafanikio, sio mafanikio pekee. Hello, wewe, wewe, wewe. Hello. Yaani umeoa. Unaanza kujiuliza, vipi mbona rafiki yangu sasa hivi amepunguza kwenda klabu, kupunguza kushusha oili kwenye gari lake. Kumbe zile siku ulipooa umemuolea na rafiki yako. Yaani wengine yani domo zege, lakini kwa wake za watu ndo full stop. Wewe suti ni kukamata.
What?
Nimeuza mayai miaka 6 miaka 7 sifanikiwi. Tatizo sio kuuza mayai na hiyo miaka na mafanikio. Tatizo ni kujiongeza. Jiongeze. Wewe endelea. Wewe suti. Leo nimeenda kwenye tawi la benki na siwaambii tawi gani, maana nitaonekana kama ni mnoko mbea. Nimeenda na milioni 10 kuweka. Nimefika pale nimewaambia naomba mniwekee milioni 10 hii. Je, hizi hela mtaziweka kwa makini, hamtakopesha? Wamesema hatukopeshi. Hela zako ni halali yako. Nikasema sawa, lakini sio mbaya, lakini nilikuwa naomba basi tufanye hivi. Hizo milioni 10 mnipatie na mnipatie milioni 100 nikawawekee nyumbani. Kwa sababu nyinyi na nyinyi inabidi mtuamini sisi wananchi ambao tunaweka hela kwenu. Wamechukua hatua ya kunipeleka polisi yani. Yaani hapo kuwaomba. Je, ningeiba? Je, ningewavamia? Sio kuna mabomu, sio tingisha fire wangenipiga. Hapo sawa. Vifo saizi ni vingi sana vya vijana. Nakumbuka shuleni tulikuwa tunaimba sisi mizi kaenda wapi? Kaenda msibani. Msibani amekufa nani? Amekufa mzee Kadege. Yaani wazee hawafi, ila vijana ndo wanakufa saizi. Tegemezi la taifa. Wakati kutoka zamani